Kwenye chain bloodline.
In the chain bloodline.
Manake magonjwa, aina ya magonjwa waliumwa mama yako, waliumwa ukoo wako, upande wa baba yako au mama yako.
It means the types of diseases your mother was sick of, your clan was sick of, your father or mother's side.
Manake whatever it is, you will adapt that disease.
It means whatever it is, utachukua ugonjwa huo.
Mahali mama yako alikwama au baba yako, kumbuka kile kitovu akijambeba mama yako tu.
Where your mother was stagnant or father. Remember that umbilical cord, it didn't carry only your mother, no.
No. Kwenye kitovu kuna muunganiko wa baba na mama, ndio umepatikana wewe.
In the umbilical cord, there is a connection of the father and mother, that's how you're found.
Means there is a spirit from your father's side and your mother's side ambayo iko kwenye umbilical cord.
Kuna roho kutoka kwa upande wa baba yako na upande wa mama yako. Is in the umbilical cord.
Leo watu wanaomba tu, piga, unafunga mpaka unakuwa kama kenchi, unafunga mpaka unakuwa kama enga ya nguo, lakini nothing happen.
Today people just pray. You bind until you become thin. You bind until you become like a cloth hanger. Nothing happens.
Unatoa sadaka, unajitoa kanisani, unatumika, but vitu havifunguki.
You give offering. You sacrifice yourself in church. You serve. But things are not delivered.
Knowledge, knowledge brings freedom.
Maarifa. Maarifa inaleta uhuru.
Unapojua vitu au unapokuwa na uelewa wa jambo fulani, ndio unakupa kuwa huru.
When you know things, or when you understand something, it gives you to be free.
Biblia inasema mtaijua kweli.
The Bible says you shall know the truth.
Means knowledge about truth.
Maarifa juu ya ukweli.
Na kweli itawaweka huru.
And the truth shall set you free.
Unahitaji maarifa ya kuhusu ukweli juu ya ukombozi na kufunguliwa, ili huo ukweli utakuweka huru na utakuwa total delivered.
You need knowledge about the truth about redemption and deliverance, that that truth shall set you free and you'll be totally delivered.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is power